E bwana, waliosema hayawi hayawi, ila sasa mimi naona yanaenda anakuwa na wakina Juma Lokole, wakina Aristote, sijui wataficha wapi sura zao, kwa sababu mwanadada Tanasha Donna Oketch anazidi kuthibitisha kila siku kwamba yeye bwana anaweza akafanya vitu tu vikubwa hata bila uwepo wa Diamond katika maisha yake, kwa sababu unajua kipindi mwanadada huyu anaachana na Diamond, watu wengi walisema kwamba anaenda kupotea, walisema kwamba hata wale mafollowers kwenye ukurasa wake wa Instagram wataenda kupungua, lakini kila kukicha wanazidi kuongezeka. Ametoka kwa Diamond ana takribani followers 1,800,000, lakini kwa sasa hivi ana milioni 2 inaelekea milioni 2 100,000. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona kabisa kwamba bado fan base inazidi kukua kile itwao leo, lakini kikubwa ni kwamba mwanadada huyu wengi walisema kwamba ataenda kupotea kimziki kwa sababu hata mwenyewe kwenye ile interview ambayo alifanya juzi na jarida moja la huko Kenya ambalo linaitwa The True Love Magazine East Africa, aliweza kufunguka kwamba alipokuwa na Diamond aliweza kupata vitu vingi sana hasa kuhusiana na mziki wake. Anasema kwamba sababu studio ilikuwemo ndani, kwa hiyo alikuwa anapata vitu vyote akitaka kurekodi muda wote, kujifunza, kujipa mazoezi, kufanya nini, vocal, kuandika mistari, kila kitu alikuwa anaelekezwa kwa sababu studio ilikuwemo ndani. Isitoshe mme wake au mpenzi wake alikuwepo kila mara, au sio? Kwa hiyo akitoka kwenye show na nini, anakuja anafika nyumbani anamkuta mke wake yupo kwenye mazoezi, kwao anamfundisha vitu baadhi kwenye mziki, au sio? Anamfundisha mziki, jinsi ya kuimba, jinsi ya kuandika, mauzo yake na kuaje, show zake nafanyaje na nini. Kwao licha kwamba Tanasha Donna Oketch katoka pale hajakuwa sana kimziki, lakini tekniki ambazo Diamond ameshampatia Tanasha zinaweza zikamfikisha mbali zaidi, au sio? Kikubwa ambacho mimi nataka nikusanue ni kwamba mwanadada huyu, unakumbuka juzi aliweza kutangaza kwamba kuna collaboration nyingi tu za wasanii tofauti tofauti, tena mastaa wakubwa duniani. Wengine wakasema kwamba labda inawezekana ni Wizkid, labda inaweza ikawa ni Emelade, labda inaweza ikawa ni Tiwa Savage, labda inaweza ikawa ni Davido, labda inaweza ikawa ni Burna Boy, labda inaweza ikawa nani. Kila mmoja alimtaja wake, lakini kikubwa ni kwamba Tanasha Donna Oketch alisema kwamba kuna wasanii wakubwa, mastaa wakubwa duniani anataka kufanya nao kolabo, na akasema kwamba kipindi tu ameachana na Diamond amekaa kama wiki moja hivi akashangaa DM zimekuwa ni nyingi sana za mastaa tofauti tofauti, ambapo alisema pia kwamba kwenye hizo DM kuna wengine walikuwa wanamtongoza, kuna wengine walikuwa wanamtaka kolabo, kuna wengine wanataka sijui nini, kila mmoja alikuwa na shida yake, lakini akasema kwamba pia na mastaa wengine wakubwa duniani waliniomba pia kolabo. Kwa hiyo kuna collaboration nyingi tu ambazo zinakuja kati yake pamoja na hawa wasanii. Unakumbuka Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba kwa wale ambao walinicheka kwamba eti nimewahi kutoa EP, nitaenda kuonesha kwamba mimi ni mkubwa kivipi kimziki. Unajua kuna wengine walisema kwamba Tanasha bado ni mdogo sana bwana, amekurupuka sana kutoa EP, yaani ana mziki mmoja tu anatoa EP. Wengine waga na miziki 10, miziki 15 ndo anakuja kutoa EP, lakini yeye eti mziki mmoja tu anatoa EP, tena na wasanii wakubwa wakina Mbosso, Diamond, Khaligraph au ni wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo kuna watu ambao walisema kwamba Tanasha Donna Oketch anavuka mipaka hivi katika swala zima la kimuziki, lakini Tanasha naona anawaambia kwamba hebu sikilizeni sasa niwaoneshe kwamba mimi ni nani. Nikwambie kitu ambacho kakifanya Tanasha ni kwamba ile kolabo ya kwamba wale wasanii wakubwa wakubwa kwanza kaamua kuweka pembeni. Sasa hivi amedili kwanza na kolabo ambayo anataka kutuletea yeye pamoja na mwanadada Nandy. Unajua nini kilichotokea ni kwamba Nandy leo alikuwa yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ni Billnass. Kidogo Billnass naye bwana ameweza kuzua mambo kwenye mitandao ya kijamii kwamba alionekana yuko kwa mchora tatuu alafu yuko anachora tatuu ya Nandy, au sio? Achana na hiyo story. Sasa walionekana wapo barabarani, wako kwenye gari, walikuwa wakisikiliza ngoma ya Diamond pamoja na Tanasha ambayo inaitwa Gere, au sio? Alafu pale chini Nandy akaandika kwamba get ready, na ukiona kwamba msanii amekuandikia get ready, manake kuwa tayari muda wowote kinaweza kikanuka. Watu wakaanza kusema kwamba inawezekana kuna collaboration ambayo inakuja kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Nandy. So unajua tena chemistry zao, hebu fikiria tu melody ambavyo zitakuwa. Tanasha hapa hivi Nandy hapa hivi, alafu ameingiza sauti kwenye vyombo. Nini unadhania kitatokea? Na Nandy kama anavyojiitaga ni African Princess, kweli ni African Princess kwa sababu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri, maendeleo yake tunayaona, mziki wake mzuri unapendwa na watu mbalimbali. Alikuja hapa juzi nani yule Koffi Olomide, au sio? Alikuja hapa hivi tukamsikia anasikiliza ile ngoma ya Nandy, au sio? Na akawa anaingizia ingizia tu vokovoko fulani hivi, au sio? Kwa hiyo ni watu ambao yani Nandy naweza nikasema kwamba ni moja kati ya msanii ambaye kidogo nyimbo zake zinapendwa na watu tofauti tofauti, au sio? Na ukimsikiliza mdada mmoja hivi alikuwa anatokea wapi yule? Alikuwa anatokea sijui Nigeria sijui wapi, alikujaga hapa Tanzania akasema kwamba sijui msanii yoyote tofauti na Nandy, na akasema kwamba wengine nasikiaga tu miziki yao, lakini Nandy naweza nikasikia mziki wake na nikafuatiliza kuimba japokuwa sijui chochote kile. Nandy akaonekana design kama anataka hadi kulia kwamba mziki wake unapendwa na watu wasioelewa chochote anachokiimba, lakini wanatamani aimbe. Yani mtu anaimba kitu ambacho hajui anamaanisha nini, lakini anakiimba tu. Ushaona hicho kitu? Ndio maana hata Tanzania wengi unamkuta mtu anakuimbia nyimbo za Kiarabu, mtu anakuimbia nyimbo za Kihindi. Ukimwambia hapo anamaanisha nini wala hajui, lakini anajua kutiririka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya huyu star kuja hapa nchini Tanzania, nahisi alikuwa anatokea Nigeria, akafanyiwa interview akaweza kusema kwamba napenda sana nyimbo za Nandy, na akawekewa pale nyimbo kama mbili hivi, akaanza kuziimba, ni copyright, lakini ukimuuliza anamaanisha nini hajui chochote. Kwa hiyo Nandy tunajua moto wake, vile vile Tanasha Donna Oketch tunajua moto wake. Kule Kenya wanasema Tanasha ndo msanii ambaye kidogo kwa sasa hivi yuko vizuri, au sio? Yaani ukiachilia mbali na wasanii wa kike ambao wako kule, wakina Kofe, wakina nani, wanakuambia Tanasha ni moja kati ya msanii ambaye yupo at the peak, au sio? Naweza nikasema kwamba Tanasha Donna Oketch ni msanii wa kike ambaye kwa sasa hivi kule Kenya hashikiki, au sio? Yaani msanii ambaye hashikiki. Na hii hapa hivi ni kwa sababu kwanza ametoka kuwa na mahusiano na msanii mkubwa. Unajua kitendo cha kudate na Diamond, hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana, au sio? Labda tu shindwe kuchezea fursa mwenyewe. Tunawaona wadada tofauti tofauti ambao wamedate na Diamond mpaka leo maisha yao ni mazuri kweli kweli. Officially ukimwangalia anasema kwamba mwanaume wa kwanza kumtoa nyumbani ni Diamond, au sio? Mwanadada Hamisa Mobetto ukimwangalia wanasema kwamba miradi zote ambazo anazo ni sababu ya pesa za Diamond. Ukiangalia nani huyo, ukimwangalia Wema Sepetu, ijapokuwa yeye kidogo ana biashara zake mwenyewe. Tunaweza tukasema kwamba pia katika issue nzima za Diamond hakudakadaka sana, au sio? Tukimwangalia Zari, yani wote hawajapotea kwenye game, wote bado wako kwenye game, wote ni mastaa. Kwa hiyo ni labda tu ashinde Tanasha Donna Oketch mwenyewe kuchezea fursa, lakini ameshapata chanzo, ameshapata mwanzo wa kufanya chochote ambacho anakitaka na kikawa kikubwa zaidi ya pale awali, au sio? Amepata followers, lakini vile vile watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch asipoangalia anaweza akapotea kimziki, kwa sababu wengi ambao wanafanyaga kazi na Diamond, ukija kumsaliti inavyoonekana ni kwamba unampotea, au sio? Tulimuona Rich Mavoko hadi sasa hivi hayupo tena. Tukamuona Harmonize moto wake sasa hivi unaenda unapungua, na watu wanamsihi sasa Tanasha asipokazana ataenda kupotea. Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo. Chao.